Yo guys, manze, I'm back again, it's your boy Laughkid. Na leo nimeamua sasa niwaonyeshe Hyena Caves. So hapa niko kwa Hyena Caves kama venye tu unaona. Na let me tell you one thing. Hata ukiingia sahi Google, Google Hyena Caves Kenya, aka kanyumba ndo utaona. Ukitoka ukimaliza kuwatch hii video, enda Google Hyena Caves, utaona tu aka kanyumba na hapo nimewaleta leo. So why am I doing this, eh? This is the only Hyena Caves in Kenya. At least yenye iko recognized in Kenya. So guys, nimeamua sasa nikuja hapa niwaonyeshe mbona hii ndo Hyena Caves yenye iko recognized in Kenya pekee. So as you can see, ukiingia tu hapa hivi, ukifika tu hapa hivi, unapata tu haka kanyumba pekee. Tunakaona tu haka kanyumba, alafu hii ndo tu entrance na hakuna fence, haiko fenced. Ni entrance tu pekee, haiko fenced, hakuna kitu kingine. So kuja nionyeshe something hapa. So kuna gate hapa, hii ndo gate as you can see. Na hii gate ni gate tu na inakaa ni kama imekaa for long sana haijafunguliwa. Na pia hakuna milango kwa hizi entrances. Una, as you can see, kulikuwa na mlango, sijui ilitolewa. Kuna nini nyingine hapa hivi ka space fulani, alafu kuna haka kanyumba kenye kimeandikwa Hyena is Oak. Alafu pale Hyena Caves Limited. Yeah, so as you can see guys, hizi milango zimefungwa kabisa. Like ilikuwa kitu operational but for now it's not operational. Yeah, so nataka tuingie ndani. Juu mimi nilienda hapo Google nikaona hii tu ndo Hyena Caves yenye iko recognized pekee. Kwa Google uki Google tu hii ndo inakuja. So nikasema acha nifike hapo nijue kwani ni kali aje hiyo yenye inajulikana tu pekee Kenya. So nimefika hapa na naona hakuna nini. Naona hii like management yake haiko recognized, as in haiko operational, sorry. So imefungwa tu, inakaa ni kama kitambo ilikuwa inafanya kazi, kulikuwa na watu wako hapa but imefungwa. So tukiingia hakuna fence, ni gate tu na space. So tuingie guys, niwaonyeshe. Yeah, so as you can see hapa ndani kuna kanyumba fulani hapa na kamefungwa. Na hata kumemea nini hapa hivi, some kind of trees, si trees, vegetation. Aha. Na imefungwa, inakaa ni kama imekaa for long sana haijafunguliwa. Pia kuna hii, pia hiyo imefungwa, ni kama hakuna haijafunguliwa. Pia you can see the windows hapa hivi zimefungwa zote. Hakuna nini nyingine. Yeah, so bro, check kiasi naweza bonga nayo kiasi.
Yeah.
Nakuuliza hizi nini zinafunguliangwa?
Yeah. Sijui hapo.
Ushaipata kama zimefunguliwa?
Bado.
Hujaipata kama zimefunguliwa?
Mm.
Oh. So guys, as you can see kujaifunguliwa. So hatujui hapo. So nataka tuingie kwa the Hyena Caves zenyewe. Tujue nini iko ndani na kama kuna real hyenas. So as you can see ni mahali tu, ni jiwe tu. Chini hii ni jiwe tu hii chini. Hakuna kitu ingine hapa, ni jiwe tu. Ni kama kuna mtu alikuwa anataka nini kutoa mawe hapo hivi. Yeah, so guys, hapa ni ama this is the first spot na hapa kuna kaa na hapa kumerushwa nini mingi, pampas mingi hapo ndani. Imekuwa dumping site. So hapa kuna kama kulikuwa na kashimo fulani hapa hivi kwa hizi caves. So tunatafuta njia tunaweza jua nini ingia ndani ya hizi caves. Hapa hakuna ingine hapa. So hebu tucheki pale mbele. Kuna watoto naona wako pale hivyo wanacheza. Hebu tuangalie kwa hii mti fulani kuna kani kama kuna moja. Kwa hii mti kuna kani kama kuna cave moja hapo hivi. So tuende tuangalie. Yaani bro, yani let me tell you one thing. Unaona hii ni mawe tu. Hii ni mawe, hakuna kitu kingine. Yaani hii area yote ni mawe tu. Mawe, hakuna kitu kingine kwa hii nini. So, mimi hata kitu yenye inanishangaza, nani alikuwa anachimba hizi stuff? Hapa kuna kanini fulani kuna kanjia. Ukae rada. Eh.
Hapa kuna entrance by the way. Wa, na hii ni noma bana. Hii ni noma. Wa wa wa. Hapa kuna kani kama kuna entrance. Na hiyo ni noma bro, hiyo shimo. We wa wa. Ya, na kuna watu wanatokea hapo. Ya. Kuna watu wanatokea hapo by the way.
Ndo
We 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 we. We hapa hakuna fisi.
Hapana.
Eh?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Ndiyo hata.
Wa wa wa. Se, hapa inakaa ni kama kuna moja iko pale hivyo entrance. So hebu tuende tuangalie kama iko fiti ama iko aje. Eh, na kuna mawe hapa, ni kama wasee walikuwa wanachimba mawe hapa hivi kidesign. Wa wa wa. So bro, hii ni noma sana. Wa. So guys, hii ni moja hii. Hii ni entrance moja. Na as you can see hapa kuna shimo moja iko inaenda hivi. Eh, lakini hii bro inakaa noma hii, hebu tusiingililie hii. Hii si ya amateurs. So hii shimo ndani inakaa ni kama na hapa by the way kuna kasmeli kengine hapa, ni kama mafisi wanakujanga by the way, wanaingianga. Unajua ayada hapa kuna fisi ukweli. Na wanalalanga kwa hizi shimo. So hii inakaa hivyo weird sana. Hebu tuende tukatafute ingine. Juu hii inakaa design ingine noma sana. Tu wana enjoy huko hivyo. So it looks like pia hawa wako wanaendelea kuingia hizo nini. Na kuna moja pale hivyo, si unaona pale wanakaa ni kama kuna wasee wanaingilia hapo. So in short, hizi caves ziko na mashimo mingi, entrance mingi sana na exit. So kuna hii moja tumeona hapo. Sasa hii ukiingilia hiyo inakaa ni kama inatokea huko ama inaweza tokea huko. So nataka tutafute moja tuingie. Yenye inakaa iko nini? Ina function. Juu hiyo tumepata ni kiasi sana. Yeah, so sijui kama tutaenda tuangalie pale. Naona ingine iko hapa hivi. Hebu kama tuangalie hii. Naona hii iko hapa hivi sijui. Wa, na hii inakaa kuwa noma bana. Wa wa wa. Hii inakaa kuwa ingine ngori. So let me try this one guys. Sasa niangalie hii iko aje. Bana, na hii ni noma. Yeah, so wasee, hapa kuna smell ingine noma. Kuna smell sijui ni nini hizo zina. Hii inakaa mfupa. Yeah, so guys, hapa kuna nini cave fulani hapa hivi. Ni kama kuna ka entrance. So unaweza jaribu kuingia nione. So acha nijaribu hii. Niingie juu hii naona. Unajua saa shida ndani kuna a lot of giza, yani kuna darkness, hata huwezi ona mbele. So sasa hii ni noma hii. We, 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 we. So this hii ni noma sana hii. Yeah, so guys manze, hapa inakaa ndo ni kama kuna main entrance. Juu unaona kuna stairs fulani hapa zimetengenezwa. Na hii yote ni jiwe. So remember kama nilitengenezwa, jiwe ndo ilikuwa iko carved. Walikuwa wana carve hiyo jiwe. Kazi walikuwa wanaichonga ika juu hii ni jiwe moja yenye imeshikana hii area yote. Yeah, so nataka tuingie sasa hapa kwa hii main entrance. So watoto mko poa?
Eh,
Nauliza hapa kuna fisi za ukweli? Kuna fisi, kuna kwanga na fisi hapa ndani.
Ndio. Lakini huwa zinatokanga usiku.
Zinatoka usiku. Kwa hivyo saa hii hakuna, si ndio?
Ndio.
Oh. So na kuna kani kama kulikuwa kuna choma nini ilikuwa inachomwa hapa?
Tires.
Zilikuwa zinachomwa za nini?
Na kufukuza nyoka zenye zinaingianga hapo.
Kuna ingianga nyoka?
Hapana.
Eh.
In case kama kuna in case kama kuna mnyama yoyote atoke.
Oh. In case kama kuna Na nyinyi mnaingianga hapa?
Eh.
Mkiwa peke yenu?
Eh.
Hadi haka, hebu ona haka.
Mnaingianga hivyo tu mkiwa peke yenu. Oh, lakini hakuna kitu inaweza waumiza, si ndio? Oh. So hapa nataka, yeah, so nataka tuingie hapa ndani. Juu hapa naona hii inakaa kubwa sana. So niwaulize hizi shimo ni mnajua mahali mlizipata tu hapa, si ndio?
Ndio. Ilijengwa na Asongo.
Wazungu.
Ndio.
So wazungu ndio walijenga hizi.
Eh.
Oh.
Na wakaziacha.
Na wakaziacha. Kwa hivyo huku kulikuwa na wazungu kitambo, si ndio?
Ndio.
Oh. Na sasa niwaulize, hakuna nini mshaiona na macho hivi fisi?
Tushai.
Mshaiona na macho? Mchana ama usiku?
Mchana.
Mchana? Oh. Na muogopangi yani zikuja ziwaume?
Goko kwa mzana.
Eh. Lakini hazitokangi mchana, si ndio? Sana. Oh. So guys, hebu tuingie hapa sasa ndani tujue rada iko. Na hapa manze lazima tuweke torch juu hapa kuna nini nyingine noma. So as you can see, juu nini ilikuwa inachomewa hapa ndani. Hii hapa kuna hii inaenda hivyo na kuna ingine inaenda hivyo njia. So hebu tufuatilie hii tuone itafika mbali wapi. Hmm? Mm. Yeah, so guys, as you can see mbele ya hapo siwezi pita. Unajua reason mbona? Hapa kuna giza mingi. Yaani hapa kuna taka zile flashlight noma sana. Juu nimesikia kunaweza kuwa na mafisi. So tunafika tu hapa mbele tu. Twende tu pole pole mdogo mdogo tu. Wa. Kama huku ndio kulikuwa kunajificha African siku za nini? Colonialism.
Inaonekana.
Mm.
Mm.
So, oh. Hebu angalia. So zinalalanga pale hivyo ndani, si ndio?
Mm.
Ziki vile zimechimba.
Most likely.
Huwezi ona poa juu ya nini.
Huwezi ona sababu ya darkness.
So guys, so turudini tu juu we darkness iko hapa wasee. Mm. Manze aki Mungu ako na nini zake manze. So hebu cheki mahali mti imemea kwa jiwe. Hii ni mti gani? Sijui ni mti gani?
It resembles Mugumo tree.
Mm. But ni noma. So guys, hiyo sasa ndio unasikianga Hyena Caves. Hiyo sasa ndio inaitangwa Hyena Caves. Hizo ndio caves sasa. Na for safety purposes sasa hapa sitaingia leo. Hapa taingia siku ingine. For safety ama niingie kidogo tu na nitoke. Dakika moja tu na nitoke. Nione kama kuko hata mimi ni mwanaume. We? Na hapa ni noma. Wa? So guys, hapa kitu hapa yenye na feel sahi. I'm feeling uncomfortable. Na hapa kuna kani kama kuna mbwa ilikuwa inakuliwa hapa, kuna mabones za umbwa. Alafu kuna ka smell kengine hapa hivi kanoma. So let me get out of here as quickly as possible. Although watoto wamesema hawaogopi, but what? Ah. Let me get out of here as fast as possible. Yeah, so guys, manze, it's been fine. So hii ndo Hyena Caves na iko place inaitwa, iko Machakos County. Place inaitwa Syanthi Kathaana. So unaona ukipiti ukitoka wewe ukifika tu unaona wewe ukikuwa kama unajua Kangundo Road unaweza sema upelekwe Syanthi, iko hapo. Kama unajua hii Kangundo to Machakos Road bado iko tu on your way hapo hivyo. So wewe ukisema tu utolewe place inaitwa Syanthi, utakuja hadi locals tu ukiwauliza iko wapi. Ukiambiwa tu Kathaana, wewe kuja utapelekwa tu, si ati ni place ati imejificha hivyo. So it's been nice. So this is the only Hyena Caves in Kenya. Iko Machakos County, Kathaana, Syanthi. So hata ukitaka ingia saa hii after umewatch video, ingia hapo Google Hyena Caves Kenya. Kanyumba katakuja hivi na utaniona hapo hivi. Hapo ndo utaniona. So guys, see you on the next video.